Mgombea urais kupitia chama cha wananchi CUF, Profesa Ibrahim Haruna Lipumba amesema kuwa endapo atachaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atawekeza kwa kiwango kikubwa katika sekta za kilimo,mifugo, afya na elimu. Akihutubia katika mkutano wa kampeni mjini Tabora, Profesa Lipumba amesema pia kuwa ataboresha mazingira ya biashara na uwekezaji. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Tabora aarifu zaidi.
Haki sawa kwa nani?
Ni mkutano wa kampeni wa chama cha wananchi CUF. Uwekezaji katika sekta za kilimo na mifugo ndio kipaumbele. Sekta ya afya ni kipaumbele kingine.
Watoto wachanga wapate lishe bora. Ndugu zangu, hapo ndipo unapojenga taifa lenye afya. Rasilimali watu inaanza kujengwa wakati mama ameshika mimba, amezaa mtoto mpaka kufikisha miaka 2. Ukipoteza kipindi hicho, umemhukumu huyu mtoto awe na matatizo, awe na maskini katika maisha yake yote.
Mapema viongozi wa ngazi mbalimbali waliomba kura wananchi kuwachagua viongozi wa chama hicho.
Tunaleta madiwani wenye misingi ya haki sawa kwa wote, waliotoka kwenye chama kinachojali Watanzania wote. Wachagueni, wapeni nafasi waongoze.
Mzito mtwike nani? Mnyamwezi. Sasa Mnyamwezi amekuja special kwa kutwikwa mzigo mzito.
Kutoka Tabora, mimi ni Doto Elias wa TBC.